Tunarogana kutoka waganga chaka za ngoko. Na kuna mimama mezeeka mwili la maini bado. Na kuna mimama mezeeka mwili la maini bado. Inapenda vijana wadogo, inatuweka ndani kwa mahitaji madogo, tunajisahau yani. Na kingine tunaishi na majambazi wezi ndani umo umo. Wengine akili hatujui kama zimo wazimo. Wengine wakirudi wanapika wenyewe wanaume, wanawake sio gudi, wanachatika wao ndo vidume. Wametoka kwa kazi wamechoka, wamechoka, hawapewi hata maji ya kuoga, ya kuoga. Vyombo waoshe na kitanda tandike mwanaume, nguo afue, aogeshe watoto mwanaume. Tunaishi maisha gani jamani, mniambie? Tumeolewa. Hajulikani mwanaume nani, mniambie? Tumeolewa. Tukizozana napigwa na mbata. Tumeolewa. Tukizozana nanyimwa chakula. Tumeolewa. Chakula nanyimwa chakula ndani. Ah. Msalimie Mr. Creation. Wapi dada Kidoti? Tumeolewa. Tumeolewa tumeolewa. Nyumba za kupanga nyumba, nyumba. Nyumba za kupanga nyumba. Nyumba za kupanga nyumba, nyumba. Nyumba za kupanga nyumba. Nyumba za kupanga we, zina changamoto we.
We mama Shija. Mama jamani, hebu njoo basi.
Nini tena jamani?
Sasa unaniambia nikaoge maji umeweka wapi sasa? Eh? Nikaoge nini milango ile?
Kuja kwa bafuni mume wangu.
Maji bafuni wapi wakati kuna mtu anaoga kule? Kuna mtu anaoga, eh? Na anapiga kelele sasa kuna matatizo sijui.
Jamani.
Eh?
Tumeolewa. Tukizozana napigwa na mbata. Tumeolewa.
Kuna vipi?
Baba vipi?
Nikule nikule bana, shemeji nikule bana, nikule bana, shemeji bana, nikule.
Wewe acha bwana wewe nikukune kwa Sasa wewe unaoga maji waliotenga wenzio kwa nini sasa? Eh?
Kwa shemeji unamuona unitia uvivu.
Yaani mke wangu wewe akutengee maji pale ukaoge.
Baba nikule baba, haya sasa nimeziba nikule baba.
Wewe acha mambo yako bwana. Acha.
Msukuma.
Wewe bwana wewe nini sasa?
Oya baba, oya baba, oya baba. Unawasha kinoma.
Eh? Umesema?
Shemeji nikule basi nikule baba nikule.
Na wewe. Hivi wewe ndugu yangu ngoja kwanza, ngoja nikwambie. Hivi mke wangu aandae maji wewe ukaoge kwa misingi ipi sasa?
Mapia.
Eh?
Shuko.
Mke wangu. Hivi ina maana hii ndio wanawake za watu sasa.
Na mimi nilijua ni mtego, sasa mimi nikule mwenyewe basi nikule mwenyewe. Nikule. Sasa nikule basi.
Wewe acha bwana usinisogelee acha.
Nikule nimeziba nikule.
Achana na mimi wewe.
Ye.
Sasa wewe umefanya nini sasa mpaka kijana watu yuko hivi? Eh?
Sijafanya kitu mume wangu, mimi
Mimi nilijua tu kwamba maji ya kuwekea moto ni mtego. Wala wazee mnikune.
Huyu atakuwa na matatizo. Anaumwa huyu. Kwa misingi ipi wewe ukaoge maji uliotengewa mimi na mke wangu? Eh? Haya maajabu, eh?
ajabu.
Ndio maana sukuma hivyo hivyo tutakutana tu.
Sasa kutokana na muda umeenda, hamna namna ya kusema tutaoga sana. Kwa hiyo hata nikisuuza tu miguu mke wangu hamna shida.
Wewe jichekeshe, nakwambiaje unaoga. Hapa hamna za kusema sijui misuuza miguu hapa hamna, nakwambia unaoga.
Alafu muda sasa wa kazini sasa. Wewe sasa tutaendelea, maji wameoga. Utaenda weke mengine wameoga vijana, unaona wani nani hapo.
Yule madogo wengine mieyusho, afu madogo wengine sijui akoje.
Basi mimi nishakwambia toka muda mrefu litoke ili kila kitu, yani kila mipango yetu inatuharibia lenyewe tu.
Sasa nashughulikia dundo, watu tumetengeneza mazingira hapo kwa mtu mwingine lenyewe linaingia ingia likome.
Ila hata ni nzuri sababu lenyewe limejipendekeza.
Chana nalo
Itakuwa kuingiza kwenye mifumo.
Sema sikia, zingatia yale mazingira basi baadaye tuishi. Si unajua hapa mazingira hayaeleweki.
Sasa mpaka tuende kibandani. Hao wenyewe bado hawajatoka.
Tumeolewa. Tukizozana napigwa na mbata. Tumeolewa.
Mke wangu. Karibu.
Hivi wewe mimi niongee mara ngapi? Mbona unanidhalilisha lakini? Aya, yule na nini unachokichungulia kwangu sina. Ambacho mimi sina yeye anacho. Kama umbo ili umbo zuri kabisa niangalie. Niko vizuri, shida iko wapi lakini Kisumu? Unanidhalilisha kila siku Kisumu, kila siku. Kwani ukachungulia bafuni jamani? Ichi basi. Kwa hapo unaona unanifichia aibu, si ndio?
Amna mke wangu, ujue shetani tu huyo.
Wewe. Wewe unaona ninavyokupigaga wewe havikutoshi. Tutaenda kuongea ndani vizuri.
Subiri.
Nini?
Subiri kipenzi.
Nini?
Wewe muhimu sana kwenye maisha yangu. Unajua jinsi gani nakupenda. Wewe huwezi kulingana na yule mwanamke hata kidogo. Mwanamke ana matendo. Mwanamke akizubaa mimi kuna muda mpaka nisi anapiga chafya. Sasa pale nilichokuwa naangalia mke wangu sio yeye.
Nini?
Mimi naingia nikaona kama mtu kapiga chafya sio nataka kuanguka nawe ndio unaingia bila hata kuniuliza. Mke wangu tunaishi na madhombi yule ana. Sasa sikiliza. Kipenzi. Nadhani unajua una umuhimu gani kwenye maisha yangu.
Shaanza kuniimbia tarabu hapa jamani.
Hapana, nachokiongea kiko sahihi. Wewe ni mnyama muhimu sana. Mimi nataka niende uone nasikia mtu kapiga chafya ni kama dali nataka lukume au nani nataka tuharibie choo.
Sipendi bwana.
Kipenzi.
Nyumba za kupanga, nyumba, nyumba.
Yaani kipenzi.
Nyumba za kupanga, nyumba, nyumba.
Anjo.
Hamna mke wangu nakujua bwana.
Na mwenyewe unaona. Unaenda mwenyewe ama nikubebe begani? Acha kunizalisha. Na leo nikikupiga kimya kimya mbwa wewe. Pia vijana ume vyembamba. Twende bwana ndani.
Tukizozana napigwa na mbata. Tumeolewa. Tukizozana nanyimwa chakula. Tumeolewa. Chakula nanyimwa chakula ndani, chakula nanyimwa chakula ndani.
Nakuumiza mimi mpumbavu mkubwa. Haiwezekani wewe. Kila siku nakwambia unachungulia tu kwa yaani kwa ajili ya nini? Asikia nikwambie. Kwa humu ndani unatoka. Nakwambia humu ndani unatoka. Jamani, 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 jamani. Ah, mlichokuwa mnafuatilia nini? Toka lini nyinyi mnapika? Toka lini mnapika? Mbona mna tabia za kimbea mbea nyinyi? Ona. Yaani mtavalishwa madera nyinyi jamani. Ona na unavyonizalilisha.
Hamna mke wangu.
Hivi mbona mimi niongelee wapi? Nataka niongelee nyuma ndo unielewe wewe. Atoka.
Mke wangu. Tukazungumze ndani basi.
Tukazungumze ndani tutaongea nini?
Tukazungumze ndani mke wangu.
Kila siku niwe nakupiga mtu mmoja tu wewe. Hujui kuomba msamaha wewe.
Mke wangu.
Nani amekwambia uingie? Haya, nenda. Choma ndani. Na nikukuta umepita.
Tunaishi maisha gani jamani, mniambie? Tumeolewa. Hajulikani mwanaume nani, mniambie? Tumeolewa. Tukizozana napigwa na mbata. Tumeolewa. Tukizozana nanyimwa chakula.
Mke wangu.
Tumeolewa. Chakula nanyimwa chakula ndani, chakula.
Bwana muda umeenda sana. Naniuliza nini tena jamani? Kwa hiyo naendaje sasa kazini? Hamna kitu tusomezani hapa. Eh?
Sasa na mume wangu mimi sijapika. Yaani hapa ndo kwanza nipo tu. Yaani mboga tu ndo nimeshaiongeza, chakula bado.
Hujapika mimi wakati unajua ni taratibu zangu mimi asubuhi nitakuwa nipate chochote kitu, sasa nitaendaje sasa?
Ndio hivyo mume wangu, ndo nipo napika pika hapo, maana yake bado chakula tu au nikupakulie mboga ule hivyo hivyo.
Mboga tena mke wangu jamani. Ugali mimi nitakuwa nipate ugali kwa sababu ugali ni chakula ambacho kinafanya mtu awe anakuwa na nguvu.
Unapokula mboga.
Eh? Ugali tena ugali mgumu ule ndio inatakiwa sasa.
Sasa mume wangu jamani, ugali saizi kweli jamani, ugali saizi kweli.
Basi tu tumekuja mjini maziwa imekuwa ni adimu. Haya, nifanyie mpango basi nipate hata kwa kamboga.
Unapokula kamboga hapo mimi ndo narekebisha jikoni huko.
Sasa naona ni dalili za kuchoka hizi sasa. Unashindwa kujua utaratibu wa mume wako ni nini?
Jamani basi ngoja basi nikuletee mboga na wewe.
Ufanye hivyo sasa. Jamani. Maana unakuta muda mwingine wanawake wanaachika kizembe hivi. Mwanamke unayejitambua lazima uhakikishe mwanaume wako anakuwa na anatimiziwa vile vitu anavyohitaji kwa wakati. Nitaenda kazini bila kula.
Bado tu unaongea.
Mimi umeniuzi.
Sasa mume wangu jamani ndio uongee hivi kweli? Basi hata kamboga.
Hata tumajani hujaweka. Hivi kweli jamani, hivi hivi.
Jamani nimepika saa ngapi jamani, ndio nilikuwa naanza.
Sasa hapo unanikosesha baadhi ya vitamini.
Mnyama kabisa.
Oh, sister. Ah, vipi dada?
Ndugu, lai kukuona.
Niambie dada.
Sasa mbona hata upigi simu?
Wakati nyingi afu kupiga piga simu so unaumiza sana vidole. Mambo ya kukaa na simu kwenye gari na kwa no.
We, okay. Yaani leo umenisurprise.
Oh. Dadangu, unajua kweli tunakutana na watu wa nchi tofauti tofauti. Wewe unakutana na mtu wa England au China, so madini yao wanatuambukiza. So unajua kidogo. Vipi basha yako yupo ndani na No sister, no sisi tumenene.
Wewe tuheshimiane.
Yaani mume wangu bwana, mimi hata sielewi nianzie wapi.
Hapo hapo. Mke wangu vipi, mbona kama unashindwa kujiamini? Uko na mimi mume wako. My husband. My husband.
Sasa mume wangu, yaani nilikuwa nataka nikwambie yani kwamba mimi mwenzako sijailizika bwana. Yaani silizikagi tukiwa kwenye tendo, yaani siliziki. Bwendo mume wangu.
Kivipi? Yaani na ni kwa nini? Yaani sielewi hapo. Kivipi na ni kwa nini? Hivi mke wangu nikuulize swali. Unajua vitu vingine nahisi wewe ndio unasababisha. Kama kweli unataka kabisa ufikishwe, wenyewe wanaita kileleni sijui huko. Hivi mimi wakulishwa maharage unafikiri nitakuwa niko vizuri?
Sasa jamani mume wangu, maharage yenyewe ndio umekula leo tu jamani. Saa hizi leo.
Sio, ukumbuke si mara yako ya kwanza unaniandalia mimi mboga. Huku sema basi maisha mjini yametuharibu, tumaziwa pembeni hamna. Magengeni huko mpaka nashindwa niongeaje.
Ukifika tu yani mume wangu unafika tu kitandani hata uniandai, unafika tu unakurupuka tu, yani mara unalala na manguo. Jamani kweli mume wangu.
Yaani sio kubakwa. Mazingira. Tuna wapangaji wangapi ambao tunajua ni wanoko hapa? Mama, Tuvue nguo ili waone nini? Na madirisha yetu haya yanapitisha mwanga mwanzo mwisho usiku. Haya tufue tutoe nguo tu ili tufaidishe na wengineo, si ndio? Mimi sipendi hizo habari. Maana vitu tunavyovifanya ni vile vile, hata nikiwa na nguo ni vile vile. Sasa utofauti uko wapi hapa? Sawa? Mimi habari ya kwanza nianze kutoa nguo, si nibaki kama naoga. Majirani unajua walivyo wanoko hao, watuchungulie.
Kidogo unakuwa unashawishika kwenda hata unapata hata nguvu jamani. Sasa mimi kila siku jamani.
Tatoa lazi kwa wanaotutazama bwana.
Hiyo ni radhi kabisa. Mi sipendi. Yaani tena kama ndo uzungu mnataka hivyo, sitaki mi kuvua nguo sasa. Na ukiendelea na hiyo tabia yako, tutatengana. Yaani wewe utakuwa unalala chini au la sivyo mimi nilale hapa sebuleni, wewe ukalale ndani. Si ndio unavyotaka?
Inapenda vijana wadogo, inatuweka ndani kwa mahitaji madogo, tunajisahau yani.
Lucy, Lucy, Lucy.
Nishaachaga na wewe.
Tabia zako na kujua wewe na kiuno chako nafikiri nyigu iko.
Inapenda vijana wadogo, inatuweka ndani kwa mahitaji madogo, tunajisahau yani.
Nakuona kabisa hapa wewe afu unaniletea mimi ujinga, unaniona mimi mjinga, si ndio?
Sasa mbona unanikunja sasa, mbona wajameni?
Kila siku hapa genge linaisha pesa sizani, kumbe ndo kazi yako unaongaonga hivi malaya vyako hapa.
Mimi sijamuonga mimi bwana. Alafu unaniita mimi na naonga wa malaya, sasa mimi unanitukana hivi?
Wewe usinifanye mimi mjinga, nimeona kabisa kwa macho yangu kabisa anamchekea chekea na unamchekea chekea tu yani.
Sisi ni mteja wa jameni, sasa unanimind mimi.
Hey, jamani jirani, mwanamme akunjwi hata siku moja.
Yaani mwambiage huyu muda mwingine ukikaa naye sasa.
Mwanaume akunjwi. Shingapi hizi karoti?
Hizo zimekuja jana.
Mimi hapa kile kitu sana kichonileta shoga yangu, naomba unikopee.
Zimekuja jana.
Na shida na mkaa. Na shida na hizo.
Hiyo.
Wewe dada wewe. Hebu rudisha ndizi zangu, rudisha mkaa hapo.
Jamani, si ni mteja lakini.
Wewe usiniletee mambo yako meusi. Hebu toka. Toka, alafu naomba kwanza hela ya karoti kwanza. Maana umefika tu hapo unaanza kuchukua unakula kumbe huna hela.